Alexander TV for professional update.
Okay, poa. Neno moja kwa Nyagi.
Mimi nitamwambia Nyagdi. Ye, yani kwanza mambo kwanza.
Nilifikia unafikia huko.
Ah, kote nitafikia sio tatizo.
Okay, sawa, nasubiri.
Mimi kwanza nitamwambia jana nilimlaumu sana. So anisamee kwanza kwa hilo.
Ya, baba la baba kusamehe.
Baba la baba nisamee sana so. Kingine yeye anasema suni tutaoana. Kwa hiyo ya kama hivyo.
Anasema soon. Okay.
Kwa hiyo mimi namsubiri tu muda wote. Ya kama hivyo.
Da.
Na nampenda sana, I love it.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Yes bane, kama kawa, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, tuko na director Zege behind the camera. Kwa siku ya leo tutapiga story na moja kati ya mabimdada wakali sana. Ninapozungumzia wakali na maanisha warembo. Huyu hapa anaitwa Oprah. Kama unavyomtazama ni mkali sana, mrembo, mnyama, mnyamwezi. Namzungumzia Beibe wa Nyagi. Hao sio bana. Leo tutapiga naye story. Of course kuna mambo mengi ya msingi ambayo utakwenda kunufaika nayo kwa siku ya leo. Nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Inakuwaje?
Safi.
Uko fresh?
Ndio.
Show show.
Sure.
Bana, umetisha sana. Breach fulani hivi.
Maunyama kama yote tu.
Maunyama kama yote.
Yeah.
Nimetambulisha watazamaji kuwa wewe ni Beibe wa Nyagi. Nikizungumza hivyo nitakuwa nimekosea?
Amna.
Ni ukweli.
Ndio.
Amemiliki chombo.
Kawaida tu so.
Chombo ya bosi. Nimekuona jana pale ulikuwa kwenye uzinduzi wa duka la Grand Music, kuna fashion kali, kuna vitu vikali, viatu nini. So kwanza ilikuwaje mpaka utokee pale?
Ah, kama so mwenyewe unajua kama ule ni mchumba wangu Nyagdi, alinipa kadi niende kwenye sherehe kama hivyo.
Yeah. Kwa aliona kuna umuhimu wa kuwa na mkono wa pili pale.
Ya kama hivyo.
Da, I say. Lakini ni vitu gani ambavyo wewe unavutiwa navyo sana kwa Nyagi?
Eh, yani vitu vyote tu so.
Yeah.
Ah, kama hivyo.
Watu wanazungumza kuwa mapenzi yako na Nyagi, I mean, yale mahusiano yako na Nyagi ni mahusiano ambayo yanaonekana kudumu sana. Kwa nini mnavumiliana sana?
Sio nakwambia watu wanavumiliana kwa shida na raha.
Yeah.
Ya kama hivyo.
Watu wanazungumza kuwa mahusiano ya wasanii hayachukui muda, so kwako tunaona kama kuna utofauti hivi.
Yaani kama hivyo tu, yani uvumilivu sana so.
Uvumilivu.
Ya.
Kwa lakini kwake ushawahi kukutana challenge kusema kwamba kuna mtu anakuja kugombeza, wewe vipi? Yule pale Nyagi nini mume wa mtu, mambo kama na ushawahi kuyasikia?
Wapo sana tu.
Wapo sana.
Ya.
Wanataka waharibie. I say.
Kama hivyo.
Sawa, hivi kwako wewe binafsi kama Oprah, ni mambo gani ya msingi ambayo waga unazingatia pale ambapo mwanaume anatokea kwa mara ya kwanza kuja kumtokea Oprah? Anakuja kabisa amevimba, amevalia nini, Oprah ni aje? Zile tunaita. Ni mambo gani ya msingi ambayo unaangaliaga haraka haraka wewe kabla ya kumpa nafasi ya kuzungumza naye?
Yaani kwanza mimi siwezi dharau mwanaume. Nitakukaribisha. Na unafika pale unaongea haja yako, ukimaliza kama sikupendeza nayo nakwambia sitaki kama hivyo.
Yeah. Lakini muonekano wa mwanaume unaweza ukakupush wewe kuvutiwa kwa namna moja au nyingine na mwanaume.
Yeah.
Muonekano. Kwa au ametisha, ametisha kinyama, amevutia nini?
Kama hivyo maunyama sana so.
Maunyama.
Yeah.
Kutupia pamba au vipi?
Hamna sio pamba. Yaani tu mtu yani awe fiti tu, yani ukitambulisha hata kwenye rafiki zako. Yeah, kama hivyo.
Nyagi anavutia sana.
Sana tu mwenyewe unamuona tu.
I say, najua kudance yule eti ana shake. Au sio?
Hiyo ni kawaida yake.
Kawaida yake sana.
Yeah, kudance ni kawaida yake so.
Lakini kwa upande wa Oprah pia ni mambo gani ya msingi ambayo waga unazingatia pale ukiachana na mwanaume?
Ah, yaani kawaida tu so. Yeah, kama hivyo.
Kwa mfano ukiachana naye ukimwambia ameishia hapa. Ni vitu gani ambavyo waga unaangalia sana, ambavyo unawekea maanani?
Yaani tabia ya mtu. Yaani nikiona tabia yake yani ikishinda naachana naye tu kama kawaida tu.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho hauwezi ukampa nafasi mwanaume wako wa zamani kukipata kwako?
Mwanaume, rudilia kwanza swali lako vizuri.
I mean, namaanisha hivi, labda ulikuwa na mtu unatoka naye ukaachana naye, Ni mambo gani ambayo hawezi akanufaika tena kwako?
Yaani kila kitu.
Kila kitu.
Yeah.
Kwa hata salamu.
Hata salamu sitakaki. Ya, kama hivyo.
Kwa hiyo mkiachana na Nyagi kwa mfano, nimezungumza kwa mfano. Jamani Nyagi kwa mfano. Kwa mfano mkiachana, kwa hata salamu hutaki.
Inatokea so. Yeah, kama hivyo.
Kisa ulikuwa umevutiwa sana nini?
Hamna, yani kama hivyo tu.
Okay.
Yeah.
Lakini kuna uwezekano kwa upande wako ukiachana mwanaume ukahifadhi namba yake ya simu.
Yaani nakuwa na block. Yeah, kama hivyo.
Unaiblock. Labda ile kuomba nini, yani nimepigikwa leo sina bando. Waga ufanyi hivyo.
Hamna, kwanza siwezi hata kumuomba.
Hauwezi kumuomba.
Yeah.
Lakini ukiachana mwanaume kwa mfano leo, kuna uwezekano wa kesho wewe kupata mwanaume mwingine.
Hamna, yani kweli wanaume wakosi, lakini mshimamo kwanza. Yaani tena naangalia kwanza, yani kwanza natulia. Nafanya kama baada ya wiki moja, wiki mbili.
Yeah.
Yeah, kama hivyo.
Hivi kwa upande wako kama Oprah, ukitoka kwa mfano umetupia nini pamba zako hizo, ukichomoka kitaani kwa siku moja una uwezo wa kusimamishwa na wanaume wangapi barabarani?
Yeah, yani hiyo, yani siwezi sabia so. Yeah, kama hivyo.
5.
Hata 20 wanafika tu. Yeah, kama hivyo.
Unafikiri kwa nini wanaume wanavutiwa sana wewe?
Yaani mimi sijui sasa.
Haujui?
Yeah.
Au ni hiyo pua mchongoko tunasema?
Amna, mbona napoa tu kipande so. Yeah.
Napenda hiyo. Vijana wanapenda vitu vizuri, au sio?
Kama yani kawaida yao so mimi siwezi jua kama hivyo.
Kwa upande wako kati ya mwanaume kibonge na mwanaume modo, wago unapendelea wanaume wa aina gani?
Modo.
Modo.
Yeah.
Sio kibonge. Hutaki vibonge?
Ah.
Wanavunja vitanda hao. Au sio?
Kama hivyo ya. Yeah.
Sawa, lakini kuna clip pale jana nimeiona kupitia YouTube. Tulikuwa kwenye sherehe na pale Rizkani amefanikiwa kuzungumza kuwa Nyagi ni moja kati ya wanaume ambao wanasababisha wanawake wengi wanapambana mitandaoni, anapiganisha wanawake kwa mitandao. Sijui kauli kama hiyo kwako ulipokeaje?
Kwanza nilijisikia vibaya sana jana.
Wow.
Yeah.
Jisikia vibaya.
Sana tu.
Kwa nini?
Yaani ile saa, yani tuseme, yani alimaanisha kama ni fumbo tena alifai kuongea kwanza alikuwa hajiamini. Kisha macho yangu na yake kukutanana.
Oh yeah.
Yeah, kama hivyo.
Kwa hiyo hukutaka.
Sikutaka tu.
Hapo. Bana, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tuko na D Zege, director Zege behind the camera, tunapiga story na Oprah. Anakuambia kuwa hakupendezwa na kile kitu ambacho Rizkani amekifanya publicly, hadharani. So labda kwa upande wako ulichukizwa na nini hasa?
Yani mimi hamna hajadanganya, lakini sasa ndio.
Ni uongo, alidanganya? Ni kweli.
Sasa yeye kama alikuwa anaongea vile, kwani saa yani hadi saa yani mimi sikumuelewa. Yani kama hivyo so yani jana alinichukiza sana. Kwani mtu kwanza nilikuwa namheshimu sana. So mambo tena gisa aliongea vile, sidhani kama nitaongea naye.
Kwani wewe unafikiri kuwa hauwezi kuongea naye?
Ndio, siwezi ongea naye.
Shida nini sasa?
Shida anaongea upumbavu, yani mtu mzima lakini hajielewi.
Shida sio hivyo. Amezungumza hadharani. Je, Nyagi mabinti hawampiganii mitandaoni? Ndo swali.
Wanamgombania.
Na wewe ukiwemo.
Yeah. Amna, mimi simgombania.
Umgombanii?
Yeah.
Kwa nini?
Yani mimi, yani kwanza Nyag-D kwanza mimi nimlaumu kwanza yeye naye. Mimi depu jana naye nilimlaumu sana. Mimi nilimwambia ndio, yani ndio nataka hiyo mambo yani izidi kutokea tokea hivyo.
Okay.
Yeah, kama hivyo.
Oh yeah. Kwa hiyo hujapenda.
Sijapenda.
Ni vitu gani ambavyo unaweza ukachukizwa navyo sana kwa Nyagi endapo akivitenda?
Wewe mwenyewe unajua Nyag-D ni mtu kwanza mwanapenda yani kama kujivimbisha sana, brand sana. Yani yule kwanza apenda kwanza kushauriwa.
Nyagi.
Yani kwanza ni mlaumu.
Nyagi.
Ndio mimi jana nilimwambia sana yeye yani kwa kia kunilaumu mimi so siku yani kama nilikuwa namsemea ndugu yake kama yani sikumuelewa so.
Anamsemea nani? Baba la baba. Rizi Rizi. Nitwaga Rizkani yule.
Yeah, kama hivyo.
Lakini mimi sijafikiria kama kuna kosa lolote endapo akizungumza hivyo. Je, wewe una uhakika kuwa Nyag-D mabinti wanampambania mitandaoni?
Nina uhakika.
So amekosea wapi Rizkani?
Sasa yani kinalikosea ile saa iko naongea kisha nakia kunitazama mimi. So sijapenda.
Kwa hiyo hutaki kuangaliwa.
Ndio.
Unajua hata mimi nilikuangalia pale kwa sababu ulikuwa umetisha, ulikuwa umependeza.
Hamna.
Ah. Wow. Kwa hiyo labda neno moja kwa Reezy Khan.
Yaani mimi niwaambie hiyo tabia yake mimi sijapenda na nimesirika sana.
Sana sana.
Kwa hiyo
Funga ndita basi.
mimi sitaweza. Kwa kwanza wewe kwanza hapo yani tuseme yani upande mmoja ni bwana mkubwa wangu, kwengine shemeji yangu kama hivyo.
Unamheshimu sana.
Sana tu, lakini yeye mwenyewe ndio anataka kujulisha nini heshima yake kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa ameishusha pale kwa kusema kuwa Nyag-D anapambaniwa mitandaoni.
Ndio.
Ah. Umejisikia kiwivu hivi.
Nijisikia vibaya sana so. Kama hivyo.
Niliona pale ulionekana unacheza na kijana mmoja, sijui ndo shemeji, sijui ni nani yule.
Shemeji yangu yule.
Ah. I say, chana na zile wewe. Nimeona ile.
Umeiona?
Yeah, kali sana.
Ya kama hivyo.
Okay, poa. Neno moja kwa Nyag-D.
Mimi nitamwambia Nyag-D. Ye yani kwanza mambo kwanza.
Nilifikiri unafikia huko.
Ah, kote nitafikia sio tatizo.
Okay, sawa, nasubiri.
Mimi kwanza nitamwambia jana nilimlaumu sana. So anisamee kwanza kwa hilo.
Baba la baba
Baba la baba nisamee sana so. Kingine yeye anasema suni tutaoana. Kwa hiyo Ya kama hivyo.
anasema suni. Okay.
Kwa hiyo mimi namsubiri tu muda wote. Ya kama hivyo.
Da.
Na nampenda sana, I love it. Ya kama hivyo.
Malizia nani? Hatari sana.
Ndio hivyo so. Ya.
Okay. Poa poa. Ebane mtazamaji wa Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi kama kawa. Tumepiga story, tumepiga mwingi na Oprah. Right now tumezungumza mambo mengi kuhusiana na sanaa, kuhusiana yeye mwenyewe, yeye kama yeye. So nakukumbusha tu kwamba kuna kazi pale imetokea kwa Grand Music, duka la fashion. Linapatikana maeneo ya M ya kwanza. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale ukapata pamba kali kama na hizi za wanyama hizi sisi tumeshaanza kutupia pale tayari. Tumeshaanza kutupia kuchukua madude makali pale. Kwa hiyo unaweza ukatembelea pale ukapata madude makali. T-shirt vizuri, nini na nini, pamba kali zinapatikana kike za kiume kama kawaida. Zege behind the camera, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Bye bye.
Alexander TV for professional update.